Ahlan wa sahlan na marhaba, kama kawaida tupo katika kipindi chetu cha Lete Chai maridadi kabisa. Nipo na ndugu yangu Shebi Dizo.
Of course anaitwa Ramso na huyu hapa mgeni wetu wa leo anaitwa Jeff Msangi. Jeff, unatokea wapi?
Bana, mimi niko hapa jijini Toronto, niko ni miongoni mwa Watanzania wanaoishi jijini Toronto.
Mhm.
Lakini leo nafikiri kwa mujibu wa mwaliko ni kwamba nimekuja hapa kuongelea kitu kinachoitwa Tanzania Diaspora Council au Baraza la Watanzania Duniani.
Mhm.
Lakini labda kabla tujasonga mbele tuzungumzie yanayojiri kidogo.
Mhm.
Kama mnavyojua.
Tanzania ya kuna msiba umetokea, msiba mkubwa sana.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
Mimi nawapa pole kwa niaba ya Lete Chai.
Na mimi pia ningependa kuchukua fursa hii kutoa pole nyingi kwanza kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa nchi,
Mhm.
Sasa.
lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla, ndugu jamaa na marafiki. Ni msiba mkubwa, ni mkubwa sana,
Mhm.
Yeah.
na sisi Watanzania tulioko nje ya nchi tunapenda sana kutoa, tunasikitika na tunatoa pole nyingi sana kwa Watanzania kwa ujumla.
Yeah. Sawa sawa.
Na pia pumzika kwa amani marehemu Jack Mbuti ambaye amefariki hivi karibuni pia.
Yeah.
Una mtazamo, una mchango mkubwa sana kwenye mziki wa kizazi kipya ambao nyie ndio mlifungua na akina Justin Kalikawe kama sikosei.
Pia mziki kizazi kipya. Yeah.
Ndio.
Pumzikeni kwa amani.
Ndo aloanza hao.
Ndio waanzilishi ya.
Yani kweli, ni kweli.
Okay.
Pumzikeni kwa amani.
Sasa bila kuchelewa, na leo tunakuja kuzungumzia kuhusu hii TDC ambayo imeanzishwa imeanzishwa kipindi gani? Hivi karibuni au ni kipindi cha nyuma zaidi?
TDC tunaweza kusema ilianza kama wazo, kwa bahati nzuri au mbaya, kwa bahati nzuri tuseme,
Mhm. Mhm.
nilianza, nilikuwa katika maongezi nafikiri mwezi wa 11 mwaka 2016 nilikuwa naongea na ndugu yangu Hassan Ngazo, yuko Uingereza, yuko Norway.
Yeah.
Mhm.
Tukawa tunaongelea jinsi gani Watanzania tulioko nje na haki zetu na vitu vingine ambavyo sio haki zetu, kwamba tutafanyaje kuwaunganisha, especially kwa kutumia teknolojia mpya zilizopo.
Mhm.
Kunaona magrupu makubwa makubwa kama Telegram, WhatsApp na nini.
Yeah. Yeah. WhatsApp, yeah.
Tukasema kwa nini sasa tusifanye juhudi za kuwaunganisha Watanzania kwa kutumia hizi teknolojia zilizopo, kama tunaweza kuunganisha watu tuliosoma nao kwenye mashule, watu wana magrupu yao ya mashule na nini,
Yeah.
Mhm.
kwa
Ni kweli.
Kweli.
nini tusiweze kuunganisha Watanzania kwa ujumla? Lakini hiyo nafikiri ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2016.
Mhm.
Sasa nafikiri tukaongea na Hasani. Hasani akasema basi mimi nitachukua jukumu la kuanzisha kundi la WhatsApp. Tutaanza taratibu taratibu. Wakati alipolianzisha tu nakumbuka nikamwambia bwana, kuna bwana mmoja yuko Uingereza, ndugu yangu mwingine anaitwa Abraham Sangiwa.
Mhm.
Huyu bwana alishajaribu kuziunganisha jumuiya zote mbalimbali za Watanzania Uingereza.
Yeah.
Kwa alikuwa ameshaandika makabrasha mengi mengi hivi. Nikamwambia Hasani, kuna huyu ndugu yangu alisha kunitumia makabrasha haya ili na mimi niyapitie, na niliwahi kuyapitia na kuyaweka kwenye blog yangu. Tukaona
Hebu ngoja. Ulikuwa na blog zamani?
Ndio, mpaka leo bado nayo.
Bado unayo?
Ndio.
Inaendelea na inafanya kazi.
Inaendelea na inafanya kazi, ni www.bongocelebrity.com.
.com, yeah.
Mm.
Ya, bado ipo, lakini muda nao wa kuihudumia kidogo umepungua,
Umepungua.
Leo hatutazungumzia. Maana nilikuwa nataka nijue kama umeshailipia, umeshaisajili.
majukumu sasa.
Nilikuwa nataka nijue maana Mheshimiwa Magufuli anataka hela yake.
Muda ndio.
Kati ya watu ndani huko hivi karibu.
Ndio.
Nimesikia, endelea bwana.
Vizuri. Kwa
Yeah.
Mm.
hiyo moja kwa moja tukaona kwamba Sangiwa ni mtu ambaye lazima awepo kwenye ule mchakato, na vikao vyetu vya mwanzo tukafanya nafikiri kwa kutumia Skype.
Mm. Kwenye
Kila kitu kwa kinajaribu kwenda kwa kutumia teknolojia
Teknolojia.
ya wakati huo.
ya wakati huo.
Kipindi kile kuna Skype.
Skype mpaka leo bado ipo bwana.
Sasa mpaka leo ipo, sema hawatumii, sema.
Skype ipo lakini watu hawatumii. Sasa WhatsApp ukiwa nayo ndo Skype hiyo hiyo.
Watu.
Ndo tabu ya watu kwamba vitu vikianzishwa vipya wanasahau vya zamani, wanachukua vipya.
Kawaida ndo teknolojia ndio inapotupeleka huko
Sasa kwa hiyo sasa tukaanza pale, kwanza ikaanza kukusanywa viongozi mbalimbali na watu wenye ushawishi kwenye jumuiya zao.
Mm.
Mm.
Au viongozi ni viongozi wa jumuiya mbalimbali za Watanzania duniani.
Mm.
Mm.
Na wazo likaanza kwamba okay, tufanyeje, tukaunganishwa. Nakumbuka tukafika mpaka tulidhumunia kwamba tufike wajumbe 100, na wajumbe wenyewe 100 watoke kwenye nchi mbalimbali duniani,
Mm.
Mhm.
ili kwanza kitu chenyewe kiwe kina sura ya kiwe kina sura ya
Ya udunia. Mna wajumbe 100 wamefika?
wajumbe tunao wengi na wanachama mpaka sasa hivi tunao wengi, lakini baada ya kupata wale wajumbe 100 walikuwa wanatoka nchi 28.
Mm. Mhm.
Mm.
Unaona?
Ah, kazi mmepiga.
Ndio yes. Tuka barua ya kwanza basi tulivyoweza kupata wale wajumbe 100 na anwani zao na sahihi zao na namba zao za simu, tukaorodhesha vizuri pale, tukaandika barua ya kwanza kwenda serikalini.
Okay.
Mhm.
Kwa sababu unapotaka kuengage serikali lazima kuna vitu wanaita nini, wanaita protocol, kwamba kuna protocol za kufuata.
Mhm. Protocol, taratibu. Yeah.
Serikali ipi?
Serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Tanzania.
Okay.
Mhm.
Kwa hiyo tukaandika barua ya kwanza, nafikiri iliandikwa tarehe 21
Mm.
Mwaka gani?
Novemba mwaka 2016.
Okay.
Sasa kama unakumbuka ile grupu lilianzishwa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2016.
Okay. Na moja mwaka 2016. Yeah.
Kwa hiyo ikatuchukua karibuni siku 20, ambapo ni kasi ya sio ya kawaida,
Yeah. Kasi. Yaani
Mm.
sababu ni kila mtu ana hamu ya kujua.
tunaweza kusema ni 6G, so 4G tena.
Hiyo ilikuwa ni unaona kila mtu ana hamu ya
Safari hiyo.
Yeah.
na ni kwa sababu changamoto kubwa ambayo imekuwepo miaka yote ya kujaribu kuwaunganisha Watanzania imekuwa ni kwamba tumekuwa tukiungana kwenye miji, kwenye majimbo, kwenye nchi, lakini kuungana kama Watanzania duniani imekuwa ni sio jambo rahisi.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa tukaandika mara ya kwanza tuliandika barua na kwanza tulisema kwamba tufanye, lazima pawe pana mahali
I see. Mhm.
Mm.
wakitujibu, serikali ikitujibu, watatujibu wapi,
Tunaanzia wapi? Eh.
Mm.
watapeleka barua wapi.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikajitolea, nikatoa anwani yangu mojawapo, tukaanza sasa, kwa tukatumia ile anwani
Mhm.
Ya Toronto.
ya Toronto ili kupeleka barua sasa serikalini.
Okay.
Oh.
Kwa hiyo tukapeleka barua serikalini na tulipeleka kwenye ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu kwa mujibu wa nchi waziri mkuu ndio mtendaji mkuu
Mhm.
Wow.
wa serikali. Akiwa
Okay.
Ngoja kwanza.
bungeni.
Watanzania wengi nani Ramso hawajui kama kuna process kama hizo zimeshachukuliwa.
Mhm. Imeshachukuliwa ya, na tumekuwa watu wakifutana vutana tu wakisema sijui diaspora, sijui mambo ya uraia pacha, lakini magrupu kibao tunakuwa hatuelewi elewi.
Na kuna magrupu kibao
Ni vizuri umetufafanulia leo, lakini
Ndio.
kwamba kumbe kuna hatua Watanzania wenzetu wanazichukua.
zimechukuliwa kwamba ishachukua.
Kwa hiyo kama una mwanao Toronto, kama una mwanao Marekani, pale popote ulipo,
Yeah.
Ndio.
maanake kuna watu wanakufanyia kazi.
Oh.
Ni kweli.
Tunakushukuru sana. Hebu ngoja kwanza tupate mapumziko mafupi afu tutaendelea.
Oh.
Sasa
Toronto, Canada. This is Platinum Diamond Chibudenga. Zamani Domo Squeeze the Lips Tender. Just to tell you that November 9th, I'll be performing live in Toronto, Canada.
kwa tulivyoandika barua tarehe 21 kwenda kwa waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu, tukamwelezea kwamba sisi ni Watanzania tunaoishi sehemu mbalimbali duniani na kama nilivyosema mwanzo zaidi ya nchi 28.
Mm. Okay. Mhm.
28 zilikutana, kitu kizuri.
Unaona? Kwa hiyo pale wakati kwenye kuandika ile barua tukaweka chini yake pale na majina na namba za simu na anwani nafikiri za hao Watanzania wote waliokuwa pale.
Mhm. Okay.
Serikali haikuchukua muda mrefu sana ikatujibu tarehe 27. Unaona?
Desemba,
27 Novemba hiyo hiyo.
Okay.
Novemba 2010 na
Sawa.
2016.
Kabla tujaenda kwenye hilo jibu lenu mliopewa na serikali, nitaka kujua kwa sababu watu wengine umewaambia kwamba mmepeleka waraka katika serikali, lakini je, nini lengo la ule waraka?
Ndio, ndio.
wala kulikuwa na husu nini
Ulikuwa unahusu nini ndani yake?
Waraka ulikuwa ni barua, tuseme waraka au barua tulioipeleka, tulikuwa kwanza ni kujitambulisha.
Okay.
Mm.
Kujitambulisha kwamba tuko Tanzania, tunajaribu kutengeneza umoja, na malengo hasa ni mambo makuu mawili.
Mm.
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 La kwanza hasa likuwepo ni haki za Watanzania za uzawa,
Okay.
Mhm.
Watanzania ambao wako nje ya nchi, ambao wanaishi nje ya Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumeongelea swala la uraia pacha Na tukawa tumeongelea pia swala la hadhi maalum au special status.
Mhm. Mm.
Kwa sababu serikalini hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa mara kwa mara.
Mhm.
Mhm.
Kama mtakumbuka wakati wa Rais Kikwete, pengine hata wakati wa Rais Mkapa, wakati wa Kikwete, yote yalikuwa yanazungumziwa.
Kwete, yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo halikuwa jambo geni sana serikalini, na wao wakatujibu, wakatuelekeza sasa vizuri kwamba ni sisi tuliomba kwamba tutume wajumbe
Mhm. Mhm.
Mhm.
pia, tuliomba tutume wajumbe waende wakaonane na waziri mkuu, lakini wakatueleza pale kwamba haya mambo yenu ya hivi yana hatua zake na yenyewe yanapitia kwenye Wizara ya Mambo ya Nje.
Mm.
Na hivyo walitujibu kwa barua. Sasa walivyotujibu kwa barua, kwa sababu tuliandika barua na anwani ya Toronto,
Mhm.
Mm.
barua yetu ya kwanza kuipata ilibidi ipitie ubalozi wa Tanzania Canada, kwa hiyo ni Ottawa.
Wa Canada. Nchini Canada.
Ottawa.
Ni heri kwamba watu wa Ottawa na wao walikuwa ni wepesi na hili
Wakawatambua.
Yeah.
jambo nawashukuru sana watu wa ubalozi wa Tanzania Canada.
Mhm. Yeah.
Nawashukuru na sie pia,
Kuna
Yeah, nashukuru sana.
sababu si ndo Watanzania wenyewe tunaokaa nje
ni kweli.
Yeah.
na tunahitaji mchango wenu, balozi zote duniani kwa kifupi.
Ni kweli.
Endelea.
Wakati huo balozi alikuwa ni Mheshimiwa Jack Zoka.
Mhm.
Okay.
Akatujibu, na bahati nzuri vijana pale ubalozini kama Bilauri, Fortunata, Aziza, Aisha wamekuwa msaada mkubwa sana katika hili. Kwa hiyo wakatuletea barua kutoka serikalini ikatuelekeza kwamba lazima tuwasiliane na Wizara ya Mambo ya Nje, lakini pia hiyo majibu yetu pia, kwa sababu tulikuwa tumetuma nakala pia kwa Wizara ya Mambo ya Nje
Mhm. Mm.
Mm.
na nafikiri bunge, tulikuwa tumeandika makala bungeni, makala kwa nafikiri Mahakama Kuu kama sehemu ya mfumo mzima wa serikali.
Mhm.
Kwa hiyo akatujibu akatuambia kwamba sasa tuanze kufanya organization na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kuanzia pale tukawa sasa angalau sasa tuna mawasiliano rasmi sasa
Mm. Yeah, rasmi na
Na serikali.
na serikali.
serikali. Mhm.
Sawa sawa.
Lakini
Eh.
Mm.
Ila watu unajua bado wanapiga kelele yani.
Mm.
Yaani kuna TDC Global imeundwa na nani?
Mhm.
Imeanzishwa na nani? Sasa tumejua imeundwa na kina nani tayari.
Mhm.
Na mna changamoto gani kwanza? Watu wanatakiwa wazijue changamoto kabla ya kuanza kupiga kelele.
Mhm.
Eh.
Changamoto ni nyingi, lakini mwanzoni changamoto hasa zilikuwa ni kwamba tunaundaje sasa huu umoja wa Watanzania?
Mm. Mna hela kwanza, mtu anaambia hela au kuna hela bwana, kama kuna fungu tuambiane kabisa ili
Eh.
Kwanza
Watanzania wajue kama tunakula wote au vipi Lamso?
Mhm.
na hilo ndio jambo ambalo naomba nilizungumzie kidogo, kwamba mpaka sasa hivi kumekuwa kuna kujitolea kwa hali na mali.
Mm. Mhm. Mhm.
Mm.
Watanzania wengi sana wamejitolea, kila mahali palipokuwa panahitajika kitu cha kutuma barua,
Mhm.
Mm.
kufanya hiki na hiki.
Mna hela nyie, sawa sawa.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hapana, watu wote wakawa wanajitolea. Kwa hiyo haraka sana kama unavyoweza kuona,
Wanajitolea kutoka mifukoni mwao, sio? Yeah.
Mm.
swala la Baraza la Diaspora ya Tanzania wanaoishi nje ya Tanzania au TDC Global
Mhm.
Mm.
ikageuka kuwa tena sio kitu cha mtu mmoja, wawili, watatu, kikawa tayari ni cha zaidi ya watu 100
Mm.
Yeah.
ambao kwanza ndio walioandika barua na kuweka majina yao mbele.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ilichukua haraka sana, lakini kwa nini tukabidi kuendelea na ubalozi wa Canada kama mlezi? Ni kwa sababu anwani ya kwanza tulikuwa tunatumia ni hapa Canada.
Kwa hiyo TDC Global
Yeah.
Inaweza kusema
ni yani Canada ndo headquarter yenu.
Ndo headquarter au kwa sasa hapo mwanzoni?
Huko ni hapo ni mwanzoni ndio napokuambia hizi changamoto tukaja kwamba tuunde sasa umoja.
Yeah.
Umoja huu utakuwa ni umoja wa aina gani?
Mhm.
Mm.
Unaona, kawaida unapotengeneza umoja kama huu kwenye nchi nyingi lazima usajili,
Mm.
Mm.
unaona, lazima ufanyiwe usajili rasmi, unaona?
Okay. Ili mtambulike rasmi.
Yes,
Katika hizo serikali, hizo nchi ambazo mpo na nyumbani pia
hizo nchi ambazo mpo na nyumbani pia. Sasa wakati huo tayari
Ina maana, samahani kwa kukata kidogo, haiwezekani kwamba ikawa kuna sehemu moja, labda destination moja, kwamba okay, hapa ndo headquarter yetu hapa na watu fulani na fulani ndo wanaohusika.
makao makuu
Kwa hiyo mtu yoyote, habari zozote, taarifa zozote, kama kuna shida, kuna tatizo la watu wa diaspora zifikie pale.
zipelekwe pale.
Sifikie pale sasa.
Kwa nini kuwe kuna mtawanyiko, yani kwamba kila nchi watu wajisajili?
Sawa, kwa sababu sasa tukawa tumesema kwamba tusajili vipi? Unaona? Kwa vyovyote vile kisheria na Kiitikadi na kivitendo, lazima pawe pana mahali ambapo hichi chombo kimesajiliwa.
Yeah.
Na mara nyingi kwa sababu ni chombo ambacho inakuwa ni kama ni umoja ambao hauna malengo ya kutengeneza faida.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kusajili vipi kama foundation au chombo ambacho ni cha non-profit wanasema.
Mhm.
Kwa hiyo tukaanza sasa kufanya utafiti wa sheria mbalimbali kupitia nchi moja hadi nyingine.
Mm.
Nchi ya kwanza ambayo ilikuja vichwani mwa watu ni Uholanzi.
Mhm.
Naona kwa sababu pale ndipo pana makao makuu ya mahakama za mahakama ya kimataifa.
Kimataifa.
Kuna ni nchi ambayo iko, wanasema ni nchi ambayo haifungamani sana na nchi zingine zozote.
Mm.
Kwa hiyo tukaanza kufanya uchunguzi wa kufanya usajili wetu pale Uholanzi.
Uholanzi. Okay.
Na pale tukaanza kwa sababu kuna chama cha Watanzania pale, kumbuka Bwana Rwazo na Dr. Elin Mshana wako pale, wakajaribu, tukapata sasa ushauri wa kitaalamu.
Mhm.
Tukaona tusajili sasa nchini Uholanzi.
Uholanzi.
Mhm.
Lakini wakati watu wanahangaika pale Uholanzi, tukapata na ushauri wa kisheria. Nafikiri nakumbuka pale Dr. Elin alitusaidia pale, tukapata mwanasheria, lakini pakatokea mkanganyiko kidogo wa kiuongozi.
Mhm.
Mambo fulani fulani yalitokea ambayo singependa sana kuyaongelea leo.
Uongozi wenu nyie TDC au okay.
Uongozi wa TDC wakati huo ndio kwanza ni kamati, ilikuwa bado hapana uongozi haswa, ilikuwa tu
Mm. Au samahani kidogo, labda niseme nadhani usinichukulie vibaya, au labda mafungu alishaanza kutoka ndugu zangu, ndio maana ikawa kidogo kuna tafrani.
Ndio.
Shida ilikuwa mafungu.
Angalau basi ingekuwa ni mafungu.
Eh, yeah.
Ni mambo mengine ambayo tutayaweka kwenye historia baadaye siku
Okay,
Okay.
zingine.
sawa sawa.
Tutayazika siku hiyo majina.
Kwa nini tutayazika. Kwa hiyo ikabidi swala zima la nani la kusajili Uholanzi lisitishwe kidogo.
Mm.
Tuliangalia pia nchi kama Canada, tukaangalia Marekani, tukaangalia na Sweden.
Okay.
Yeah. Tulipofika pale Sweden, bahati nzuri na wenyewe pale ubalozi wao ambao wakati huo bado nafikiri ndio alikuwa tu wakati kabla hajateuliwa Mheshimiwa Wilbrod Slaa kuwa balozi wa Tanzania Sweden, na sisi ndio mchakato ukawa umefika Sweden.
Mhm. Mhm.
Kwa bahati nzuri sana viongozi wanakamati ambao walikuwepo kwenye kamati tayari ya TDC Global, wakati huo sidhani hata kama jina TDC Global lilikuwa limesha kamata vizuri,
Mm.
Nimeshatambaa
unaona, wakatusaidia na utafiti wa mwanzo kabisa.
Mm.
Nakumbuka mtu kama Dr. Castor Tungaraza ambaye yuko Australia alisaidia sana kwenye kutengeneza katiba mpya, kuangalia opportunity zote zile, kwa nini Sweden.
Mhm. Yeah.
Sweden nafikiri balozi yetu ya Sweden inawakilisha nchi zingine kama sita zilizoko pale.
pale Ulaya pale.
Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku, kufupisha tu historia nzima, usajili rasmi ukafanyika Sweden tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2018.
Yeah. Mm. Mhm. Okay.
Watanzania mnaoishi nje mna kitu kinaitwa TDC Global.
Mm. Yeah.
Kila siku wasanii anatuambia jisajilini, jisajilini.
Eh, eh.
Unaona bana? Lakini kila siku wasanii anatuambia jisajilini, jisajilini. Lakini watu wanashindwa kujisajili. Tunaomba mjisajili ili nini? Ili tuwape nguvu wa jamaa zetu wanaohangaika, au sio jamani?
Yeah, kwa sababu bila uwepo wetu sisi nyuma yao kunakuwa hatuwezi kufanya kazi, kwa sababu utakuwa nafanyia kazi akina nani?
Utafanya ni kweli kabisa.
Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza dunia ijue Watanzania mnaoishi nje tuna jumuiya yetu.
Yeah. Yeah.
Hiyo jumuiya ila ina
Tuna
Mhm.
changamoto moja ninavyosikia.
Yeah.
Ndio.
Nasikia wanataka watutambue tulikopo wapi, tulikopo nje, ili tukifika airport watudundishe.
Yeah.
Hebu watoe hofu kwanza.
Kwanza labda niseme kwamba mimi sio msemaji wa serikali obviously, lakini hakuna kitu kama hicho. Mojawapo ambavyo ya mambo ambayo yamekuwa yakinivutia ni jinsi ambavyo serikali imekuwa makini na imekuwa ikisikiliza sana huu umoja wa Watanzania
Mhm. Sawa sawa.
Nilimsikia Palamagamba
unavyokuwa.
Yeah.
Kabudi alikuwa anapita kule kule tulikuwa tunapataka vizuri,
Yes.
Mhm.
manake kelele zetu anazisikia.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya sisi kupata usajili rasmi tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2018, tuka Tukawakilisha sasa serikalini kwamba tukawakilisha namba zetu za usajili na kila kitu, na pale tukawa tumeshachagua sasa
Mhm. Okay.
Viongozi.
viongozi ambao bado ni sasa tukasema bado ni viongozi wa muda, kwa sababu TDC Global bado haijafanya uchaguzi rasmi wa mwaka, unaona, annual general meeting na uchaguzi wa mwaka.
Okay. Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kuna uongozi ambao tunaweza tukaita ni uongozi wa mpito, lakini uongozi ambao upo unafanya kazi, na naomba niwataje hapa baadhi ya viongozi.
Upo.
Itapendeza. Ngoja kwanza kabla hujaanza kuwataja, tunataka tuwaambie majukumu yenu nyie viongozi wa TDC Global wakati wanakuja.
Yeah.
Sio lazima tupate uraia pacha, ila cha muhimu viongozi wetu tunataka Tanzania itutambue kwamba ijue kwamba kuna Watanzania wangapi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakati mnaenda huko na makablasha yenu au vipi bwana Ramso, wajue hiki ndio tutajia wadeni wetu.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Hawa viongozi naomba niseme kabla kwanza, ni viongozi ambao wanafanya kila kitu kwa kujitolea.
Yeah, okay.
Hatuwalipi.
Hakuna anayelipwa, na kazi wanaoifanya ya uwakilishi kwa
Jamani basi, kumbe hatuwalipi.
Yeah.
kweli ni kazi nzuri na ni ngumu, na uwakilishi wao wengine wanasafiri mpaka kwenda kama Tanzania.
Mhm.
Majuzi walimtuma katibu, alienda kwenye mkutano wa Tanzania Diaspora Zanzibar, kama
Mhm. Okay. Yeah, tulisikia hata mmoja hata biashara hapa naye alikuwa.
ulisikia. Mwenyekiti ni Bwana Norman Jason
Hii zawadi nimekabidhiwa mimi kama mwenyekiti, lakini yote haya ni matunda yenu nyinyi wana diaspora.
pale pale Sweden.
Okay.
Makamu mwenyekiti ni Bwana Edon Daki, yuko Finland.
Mhm. Okay.
Alafu katibu ni Adolf Makaya, katibu yuko naye pale pale Sweden.
Okay.
Kwa nini wale wote wako Sweden?
Mhm.
Kwa sababu ya utendaji wa pale pale. Na naibu katibu ni Dr. Dickson Manga, na
Okay.
Yuko wapi?
yuko naye Sweden.
Sweden.
Naona tulihakikisha kwamba wale wawepo pale kwa sababu ili kurahisisha kidogo masuala ya na nguvu kazi ya kwamba watu wakijua wanaenda.
Iko utendaji na nguvu kazi. Mhm.
Na kama ukienda kwenye mitandao ya kijamii ambayo nitaongelea baadaye, utakuta TDC ipo na shughuli zake ambazo tayari zimeshaanza kuonyesha matunda.
Mhm. Sasa anza kufanya. Yeah. Yeah.
Katibu ni katibu wa hazina.
Yeah.
Na haya mambo baadaye kwa vyovyote vile, kwa sababu mojawapo ya malengo ya TDC Global ni kusukuma maendeleo nchini Tanzania.
Mhm.
Kwa hiyo kuna vitu kama kupeleka
Sawa sawa.
Msaada nyumbani.
misaada, kupeleka wawekezaji, kupeleka kujenga mashule, mahospitali.
Yeah. Mhm.
Kwa kweli mkiingia baadaye kwenye mtandao ambao tutakupeni tovuti ya mtandao, utaona mambo mengi.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana tayari kuna katibu wa hazina ni Bi Zainab Haji, naye ana uzoefu huyu wa uongozi pale, na mpaka saizi bado hana fungu lolote.
Fungu wana bado sasa hivi. Utapata ndugu yangu.
Kazi yoyote anafanya ni za kujitolea, na huyu yuko Sweden.
Yeah. Mhm.
Lakini utaona kwamba naibu katibu wa hazina ni Bwana Leslie Benjamin, yeye yuko Uganda.
Mhm.
Yuko Afrika.
Yeah. Kwa hiyo kwa sababu wakati mwingine tunapoongelea diaspora kuna watu wanasahau kwamba walioko wa Afrika
Mhm.
Afrika.
pia ni diaspora kwa sababu hawako Tanzania.
Wako Tanzania, hata wako South Africa, popote kule Afrika.
Na kwa kweli wale walioko kule wamekuwa wakisaidia sana kupeleka mambo mbalimbali haraka haraka kama walioko Uganda.
Mbali ya.
Kwa hiyo utaona hapo tayari kuna sura fulani ya kidunia ambayo kila mara tunajaribu kuhakikisha kwamba inakuwepo hiyo sura ya kidunia.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo hao ndio viongozi.
Umetutajia listi ya viongozi na wewe ni nani pale?
Mm.
Mimi sasa utendaji wa sasa hivi uko katika, kuna kamati za aina mbili.
Mhm.
Kuna kamati ya utendaji ambayo ndio hii inajumlisha viongozi, na yani hiyo ni kamati ambayo inajishughulisha na mambo ya kila siku.
Yeah. Mm.
Mimi ni mmoja wapo wajumbe kwenye hiyo kamati.
Okay.
Lakini kamati nyingine, kuna kamati, nimesema kuna kamati mbili. Hiyo kamati ya pili inajumuisha viongozi wa jumuiya mbalimbali duniani.
Kamati mbili. Okay.
Yaani kwa mfano, mwenyekiti wa Watanzania Ottawa,
Wote duniani.
Mm.
no, sio duniani, kwenye miji na majimbo. Kwa mfano mwenyekiti wa Watanzania labda Dallas, mwenyekiti wa Tanzania Toronto, mwenyekiti wa Tanzania North Carolina, mwenyekiti wa Tanzania Ugiriki, mwenyekiti wa Tanzania Brazil, wote wale wako kwenye kamati ya viongozi wale.
Majimbo. Dallas ya. Mhm. Kamati ya viongozi.
Kwa hiyo wale wao ni zaidi ni washauri, wanatoa ushauri na pia ni wajumbe ambao wanapeleka Hiyo nani wanapeleka taarifa za TDC Global kwa wanachama wao kwenye chama wao huko kwenye majimbo yao mbalimbali.
Mhm. Kutoka kwenye nchi zao na majimbo yao mbalimbali. Yeah.
Unaona, kwa hiyo hao ni wajumbe wako, nilikuwa kuna wajumbe, ni wajumbe wengi kwa sababu ni zaidi nchi zaidi ya 118.
Zina Watanzania zote.
Zote zina Watanzania
Yeah, zina wawakilishi wao
Na
vyama, no, kuna vyama mbalimbali, yani zaidi ya vyama vya Watanzania 118 vimeshaitambua
pia.
okay.
TDC Global, na vimeitambua sio kwa maneno, vimeitambua kwa barua, kwa kuandika barua na kuomba, I mean, kuelezea kwamba wana support kitu gani.
Wana support.
Kumekuwepo kuna hisia kwamba TDC Global labda inachotaka kufanya ni kuua hizi jumuiya za Watanzania mbalimbali. Kwa hiyo kumekuwa kidogo kuna wasiwasi kutoka nchi zingine kwamba labda hii imeletwa ili kuua hizi jumuiya. Jibu ni hapana. Jumuiya za Watanzania zilizoko kwenye miji, kwenye nchi mbalimbali zina mchango wake na zinafanya vizuri. Kwa mfano kwenye masuala ya misiba
Na zina deal na community zao wenyewe.
Community zao, kwa sababu hii
zinaelewa mambo ya community zao.
Yeah.
ni kwa ujumla.
Very true.
Yeah.
Kwamba mimi niliyeko Toronto siwezi kujua mambo ya North Carolina, siwezi kujua mambo yanayoendelea labda
Ni kweli.
Washington.
Rio de Janeiro, Brazil au wapi huko, siwezi kujua, lakini jumuiya zilizoko pale kwa kushirikiana na balozi zilizoko kwenye hizo nchi wana uwezo zaidi.
Yeah.
Lakini sisi tunachojaribu kufanya ni kuwa na sauti yeah,
Na ya kuwajumuisha Watanzania wote ambao wanaishi nje ya Tanzania, si ndio?
nje ya Tanzania, popote pale nje ya Tanzania, kuwa kitu kimoja.
Ndio.
Na kwa nini nataka kuwa kitu kimoja? Serikali, ukitaka kufanya kazi na serikali lazima muwe mna mfumo fulani maalum. Kwa mfano sisi wa Toronto tunaweza tukapeleka mambo yetu serikalini na wa Ottawa wakapeleka kivyao serikalini,
Yeah.
Ya kwao, ya.
lakini mkiwa mna sauti ya umoja, kuna mambo ambayo yanashughulikiwa kitaifa.
Yeah.
Kwa mfano masuala tunayoongelea, masuala ya uraia pacha, masuala ya hadhi maalum, hayo ni masuala ya kitaifa, na sio masuala tena ya
Pacha, yeah. Kitaifa.
Ya jumuiya za jumuiya tofauti tofauti.
Toronto au hizi jumuiya tofauti tofauti. Kwa mpaka sasa hizi zile kamati mbili za uongozi, ile moja ina makamu mwenyekiti huko wa wenye viti wa jumuiya mbalimbali zaidi ya 80 wapo pale.
Okay.
Sasa tarehe 7 mwezi huu wa August, mwezi uliopita wa August, na sisi ndio tukapata barua rasmi sasa kutoka serikalini ya kuitambua ambayo ilipitia ubalozi wa Sweden, na ile barua ikasambazwa kwenye balozi zote za Tanzania dunia nzima.
Okay. Yeah.
Nataka nisisitize hapo. Kwa hiyo saizi Tanzania, serikali ya Tanzania inatambua TDC Global.
Inatambua vizuri sana na barua imesambazwa kwenye balozi zote, na hizo balozi zimeelekezwa kwamba ziwafikishie
Yeah. Walengwa.
salamu watu wa waliopo hapo. Kwa bahati nzuri, labda hapa nizungumzie kitu kwamba kama mtakumbuka Balozi Zoka aliondoka, amekuja Mheshimiwa Alfayo Kidata.
Kidata, yeah.
Yani nilikuwepo Ottawa kama wiki moja mbili zilizopita.
Katika kumkaribisha.
Na yeye bahati nzuri ana mtizamo huu huu wa kwamba tuungane tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo tuna bahati sana Canada tunapata watu ambao na kwa ujumla mabalozi wote duniani, kwa mfano balozi Slaa pale Sweden ni mtu anatusaidia sana hata kiushauri, kutuambia kwamba jamani, hapa mfanye hiki mfanye hiki.
Ni waelewa.
Si aliishi hapa pia.
Aliwahi kuishi Canada pia. Balozi Mbega pale wizarani anatusaidia sana kutuongoza kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana. Kwa kuanzia tarehe 7 sasa Watanzania tunaweza
Kwa sauti moja.
kwa sauti moja kabisa kusema kwamba serikali inaitambua TDC Global, na kinachofuata sasa ni Watanzania kujiunga.
Yeah.
Na kwa nini wanajiunga vipi? Najua labda ndio swali lako linalofuata. Kuna tovuti ambayo imetengenezwa, na labda niseme tena bado haya ni michango ya watu wanajitolea wenyewe. Bwana Hasani Ngazo, kwa kweli sisi kama diaspora tuna kila sababu ya kumshukuru sana kwa sababu
Yeah. Yeah.
Asani, tunakushukuru sana.
Na anajitolea
Na mwingine Lunda Asmani kwa kutualika pale Seattle, tunakushukuru sana, na mwakani tutakuja.
si tutakuja.
Mwaka huu ulitualika wiki moja hiyo hiyo ndo ambayo kuna mkutano unaendelea
ni kweli.
Yeah.
tukachelewa.
Yeah.
Lakini mwakani Lete Chai itakuwa kokote kule mtakapokuwa mnafanya Mkutano wenu.
mkutano.
Kwa sababu unajua inachukua, unajua kujitolea jambo si kitu cha yeah.
Inachukua muda, inachukua pesa,
Muda na huku mnajua tena muda
muda ni hela huko.
Muda ni hela huku.
ni hela, unaona. Kwa hiyo pale na viongozi kama nilivyosema wote wale wanajitolea, kina Jason, Makaa, wote wanajitolea sana.
Mhm.
Kwa hiyo saizi
Kwa hiyo tukatengeneza website.
Mhm.
tumefikia wapi kwanza? Najua tuna website, tunaweza tukajiregister, wako watu waliotengeneza website, tunawashukuru. Sasa hivi Watanzania mnaoishi nje, nyie ndio mnatuwakilisha. Tumefikia wapi?
Kwa mpaka sasa hivi tumefikia mahali ambapo kinachofanyika sasa hizi ni zoezi la watu kujisajili.
Yeah.
Kwa hiyo tumetengeneza tovuti maalum ambayo ile tovuti sio tu kujisajili, unaweza pia ukaona katiba, ukaona viongozi waliopo na namba zao za simu zipo pale, unaweza ukawasiliana nao yoyote ambaye unahisi kwamba una swali.
Mhm. Mhm. Yeah.
Majibu mengi hapo. Mara nyingi ni swala la mfumo, katiba, viongozi, nini malengo.
Mhm.
Malengo yameainishwa pale mengi sana. Haya niliyozungumzia ya kuchangia maendeleo, ya uraia pacha,
Kutambulika.
au hadhi maalumu na mambo mengine mengi, jinsi gani Watanzania tulioko nje tunaweza tukasukuma kusaidia serikali yetu.
Mhm.
Kwa mfano panapotokea majanga mbalimbali, nini tunaweza tukafanya. Kwa mfano hivi juzi hapa hivi ninavyoongea, uongozi wa TDC unaangalia jinsi gani
Mhm. Yeah.
Ya kusaidia
watu watashiriki kutokana na msiba mkubwa uliotokea.
na hilo janga la meli kivuko kuzama.
Yeah. Yeah. Na tayari hata wakati ule tukiwa kwenye kamati ya mchakato mzima wa kusajili TDC, palitokea ajali ya watoto wa shule St. Vincent ya Arusha,
Yeah.
Mhm.
kama mnakumbuka, tulipeleka fungu, tulijiorganize, ilikuwa ni vitu vimojawapo yani.
Mlipeleka fungu wazee. Sawa. Hiyo alilichukua nani? Mheshimiwa mkuu wa mkoa?
Ilipelekwa kwa, sikumbuki vizuri, lakini ilipelekwa kwa mkuu wa shule au kitu kama hicho, ilipelekwa moja kwa moja.
Mlipeleka binafsi, maana kuna skendo ilitokeaga.
Ilipelekwa moja kwa Yes.
Rafiki yangu wa karibu mkuu wa mkoa wa Arusha, nasikia kuna hela ambazo alizuia, lakini
Mhm.
Mimi sina habari hiyo, lakini
na mimi mwenyewe sina hiyo bwana, hiyo futa hiyo bwana, hiyo haipo au vipi?
Eh,
Hiyo yake habari bila nino naita
yeah. Yeah.
bali
sio habari.
Kwa hiyo tulipeleka mfumo.
Mlipeleka hela.
Sasa tovuti ni
mm.
www.tdcglobal.org.
Mhm.
Nirudie tena,
Mhm.
www.tdcglobal.org.
Asante.
Na
Eko ni juzi ameongelea kitu kimoja, amesema kwamba China ilikuwa miaka 20 iliyopita ilikuwa kama Afrika.
Ndio.
mhm.
Ila kilichofanyika Wachina wote walirudi kule nyumbani.
Okay.
Rudi nyumbani. Kwa hiyo na
Walirudi nyumbani wakapeleka teknolojia na kila kitu, na China saizi iko mbali.
Okay.
huwezi kuwashika
Hawezi kuwashika.
Okay.
Alichokizungumza akasema Watanzania wa Afrika wote wanatakiwa warudi Afrika kwenda kuwekeza. Kile wanachokifanya Marekani, wanachokifanya Ulaya, warudi wakifanya Afrika.
kuwekeza. Yeah, kufanya Afrika.
Hatuhitaji miaka 20, tutakuwa tunahitaji miaka 5 tu kuwafikia China pale walipo.
Mhm. Afrika China pale walipo.
Je, Watanzania wenyewe au Waafrika wenyewe unafikiri wanatukubali sie turudi kule?
Ndio. Sasa kumekuwepo kuna kwa mfano tunapoongelea swala la uraia pacha.
Mhm.
Huko ndo kutukubali wenyewe.
Kumekuwepo kuna mijadala pengine ambayo mimi nasema ni kutokana tuna kutokukaa chini na kuelewana kwamba mchango wa diaspora ni kitu gani. Sasa kwa mfano sasa hivi tumesema kwamba tukiwa tuna umoja wetu tutaonekana vizuri kwamba tuna respond vipi kwenye mambo mbalimbali yanayoendelea nchini, ikiwepo misaada, ikiwepo kusaidia kwenye uwekezaji, ikiwepo mambo mengine mengi.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah.
Lakini kwa ujumla Watanzania walioko nje wanatuma mabilioni ya pesa nchini kwao.
Yeah. Na ukiacha katika swala hilo kwamba unajua Watanzania wote waliokuwa ulimwenguni.
Unaona?
Si Watanzania waliokuwa nyumbani peke yao ndio wenye uchungu na nchi.
Ni kweli.
Hata sisi tuliokuwa zetu huku nchi za ughaibuni pia nao tuna uchungu na nchi yetu na tuna hasira sana na maendeleo na
Tena tuna hasira. Yaani maendeleo, yani nikipanda hapa, nikipanda kule kwa daladala nikibanwa na ule nasema kwa nini kusio kuna magari ambayo ukiendesha gari kwenda kazini unaonekana mshamba, uingie na suti yako kwenye daladala, suti inanyooka mpaka unafika, eh?
yeah. Ehe. Ehe. Mhm.
Na unajua kuna tofauti moja ambayo pengine tunahitaji kuizungumzia zaidi. Kuna uraia halafu kuna utaifa. Uraia ni kitu unaweza ukapata tu kwa kama hivi hapa Canada, umekuja umekaa baada ya miaka fulani
Mhm.
Ukapewa makaratasi.
ukatimiza masharti ya kuwa raia wa hapa, ukapewa makaratasi. Yeah, kuna watu ambao umekuwepo na hisia kwamba raia walioko nje, Watanzania walioko nje ni kama wameikana nchi yao, sasa watapataje huku na kupata kule.
Ehe. Yeah.
Ukweli ni kwamba Watanzania wanachangia, sio tu kuchangia maendeleo, lakini siku hizi kwenye makundi kama ya shule nini, mnachangia misiba, birthday party nini, ubarikio nini, wote mnachangia.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Yeah. Yeah.
Of course mnachangia kwa ndugu zenu mambo mbalimbali, wanafunzi, na
Au wanafunzi wenzetu, watu ambao wanatuhusu kwa kifupi.
Mhm.
kwa ufupi ni hela nyingi sana ambazo zinatoka huko. Sasa mimi ninavyojua mimi ni kwamba Watanzania ni watu waelewa, na kuna tofauti kubwa sana kati ya kitu kinachoitwa uraia na kitu ambacho kinaitwa utaifa.
Mhm.
Unaona, uraia ni kitu unapewa. Kwa mfano unaweza kaja hapa Canada, nikakaa baada ya miaka 3, nikatimiza masharti, nikaomba.
Mm.
Na Watanzania wengi nao wajua mimi ni kwamba wanaomba uraia ili kurahisisha mambo yao mengine kama ajira na shule na vitu, unaona.
Shule pia. Manake ada ukiwa raia wa nchi nyingine unalipa 30,000,
Unalipa 30,000,
Mm.
wakati raia wa Canada unalipa 8,000.
Alipa 10,000, 15,000.
5,000, 8,000, 10,000.
Yeah, sasa kwa nini hiyo 22,000 usiwachie nyumbani kule akafanya nani kitu kingine?
Kidogo.
Yeah.
Ewa, umeona. Kwa hiyo sasa watu wanachanganya kuhusu uraia, lakini utaifa sasa. Utaifa wako wewe, mimi na wewe, utaifa wetu wa Tanzania kamwe hautowezi kuondoka.
Mhm. Hauwezi kubadilika.
Hatujachagua si.
Eh.
Hauwezi ukakutoka. Nakumbuka mwezi wa pili nilikuwa Tanzania, nikawa nimeenda ninatembelea makaburi ya watu ambao walifariki nikiwa sipo pale.
Yeah. Mhm.
Nikaenda nikaona makaburi ya wajomba, mashangazi na nini. Sasa nikakaa pale nikafikiria, nikasema hapa mimi ndio nyumbani.
Mm.
Unaona? Piga ua, nitaenda nje, nitafanya nini, lakini ni nyumbani.
Na nataka niwaambie anayetushughulikia kule ni nani?
Utarudia.
Waziri mkuu, waziri wa mambo ya nje.
Anayeshughulikia mambo yetu ya diaspora kiitifaki nafikiri ni kwanza ni Wizara ya Mambo ya Nje.
Wizara ya mambo ya nje. Mimi nataka niseme nayo.
Alafu Wizara ya Mambo ya Ndani.
Nataka niseme nayo kidogo labda.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, iko hivi. Sisi tumeongeza umbali wa safari. Baada ya kuishia Dar, tumekuja. Kuna jamaa mmoja anaimba hip hop zamani Tanzania kutoka Kwanza Unit anaitwa Zavala.
Mm.
Watu wakimuita Chief Ramso.
Mhm.
Ana direct hiki kipindi pia. Huyo jamaa anatuambiaga hivi, sisi tumeongeza zuru umbali wa safari. Yaani baada ya kuishia Dar, zile fursa za pale Dar kugombania ajira tumeongeza tu, tumepanda ndege, tumeenda kupata kazi sehemu nyingine. Tukirudi yote hapo, Dar itakuwa haitoshi.
Mhm.
Unaona, alafu hizo fursa hatujapewa na serikali, tumejitafutia wenyewe. Kwa hiyo tunaomba tufikirie katika hilo pia. Au sio bwana Jeff? Lamson anakuongeza?
Sawa sawa.
Mimi sina la kuongeza. Mimi kila siku wanajali sana muda na muda actually umetutupa mkono. Najua Jeff Msangi ana mambo mengi ya kuzungumza.
Yaani
Kikubwa lakini naomba tu nikumbushe tena, jiungeni.
Sasa kumbuka
tujiunge na
Mpaka sasa hivi kuna Watanzania zaidi almost nafikiri wanakaribia 500 tayari wamejiandikisha
Okay.
kwenye ile mtandao.
kwenye TDC Global.
Heka zote tu 500.
Mhm.
Kwa sababu ukumbuke usajili rasmi, hasa utambulisho rasmi kutoka serikalini umekuja tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo
Jamani, tunatia aibu. Mimi nilikuwa nasema labda milioni hivi.
ndiko tunakokwenda.
Milioni.
Kuna Watanzania inasemekana kuna Watanzania zaidi ya milioni 2
Lakini
Waliokuwa nje.
walioko nje.
Hapana. Tuko zaidi nafikiri.
naweza nikasema kitu kimoja kuhusu swala hili la TDC.
Na ngoja.
Unajua Watanzania wengi kidogo inabidi kidogo wape muda kidogo. Unajua hizi taarifa zinakwenda zinasogea na zitakuja zitawafikia, kwa sababu tusikate tamaa, kwa sababu huu ndo mwanzo, na mwanzo siku zote unakuwa ni mgumu,
Ndio.
Mgumu
Ndio.
lakini tunapoelekea ni pazuri, kwa
kidogo.
Ni kweli kabisa.
sababu tulipotoka sipo Tulipo.
Tulipo. Ni kweli.
Na mpaka sasa hivi tunajulikana na serikali, tunatambulikana nani karibia dunia nzima, tunawakilishi dunia nzima.
Mhm. Ni kweli.
Kwa hiyo ni swala sana la kuheshimu sana hao watu ambao walianzisha kitu hiki, ni kitu kimoja mubashara sana.
Ni kweli. Kweli.
Mi bila kusahau bwana, mimi sitaki kuzungumza.
Na
Tukichukulia mfano kwamba wa mambo ya diaspora.
Mhm.
Rihanna leo kawa nani, kawa balozi
kawa balozi wa
Yeah,
wa
Barbados.
Barbados.
Barbados, na iko kitu kimenishangaza sana.
Mhm.
Iko kinalenga kuwa na ile masuala ya uraia pacha, kwa sababu hata kama nikiwa nje basi mimi na uwezo wa kufanya kitu fulani katika nchi yangu.
Mhm. Kweli. Ni kweli.
Au sijui nyinyi mnalionaje kwa mtazamo wenu?
Na ni kweli.
Watu watakao kuja kuangalia nani show ya Diamond. Hizi ticket tunazo, sawa. Kwa hiyo wakati mnakuja kuangalia show za Diamond, kabla hujaja hakikisha umejisajili kwanza kwenye TDC Global.
Yeah.
Unajua kwa nini?
Ni kweli.
Kama show ya Alikiba ilikuwa na watu kama 3,000 hivi.
Mhm.
Ilijaza sana.
Ndio.
Ilijaza.
Hivyo wale watu wote kama wangekuwa wamejisajili, sasa tulikuwa tuna member 3,000 kwenye TDC.
Mhm.
Tunahitaji watu kama zaidi ya milioni 2 wao wote wamejisajili.
Umejisajili.
Na labda niseme kitu kimoja.
Kwa hiyo
Kawaida serikali ina pia inasubiri kuona kwamba mwitikio wenu, kwamba wangapi mtajisajili kwenye hiki chombo. Kwa hiyo kujisajili ni swala muhimu sana.
Yeah.
Kuiunga mkono TDC Global bila kujisajili inakuwa haisaidii sana.
kwa sababu TDC imesajiliwa rasmi tarehe 7
Tarehe 7 ndio imetambuliwa, tumetumiwa barua na serikali ambayo imeenda
Serikali.
kwamba hii mikakati imekaa vizuri.
kwenye balozi zote, lakini imesajiliwa rasmi tarehe 18 mwezi wa 5 2018 na imesajiliwa nchini Sweden. Ukienda kwenye tovuti utapata mfumo mzima na uongozi na maswali mengi, naamini ambayo hatuwezi kuyajibu yote kwenye kipindi hiki, unaweza kuyapata pale.
Wanani. Yeah.
Yeah, jamani Watanzania angalia tunakuwa na Simba na Yanga sijui Washington, Simba na Yanga Ohio, wale wote wale tukiju nani kuna yani mashow yanajazaga Watanzania, yani kunakuwa na Watanzania wale wote wale.
Yeah. Yeah.
Tujikusanye kwa pamoja, tuiunge mkono TDC Global.
Tujikusanye. Yeah.
Kwa sababu gani? Ndio hiyo, sio umetutafuta.
Yeah.
Ndio.
Yaani ukitaka kujua kwamba TDC Global wanamfikia kila mtu, umetutafuta, umetupigia simu, leo umetuletea mwakilishi hapa Jeff Msangi.
Kila mtu. Jeff Msangi.
Hiko ni kitu cha muhimu sana katika kutuunga.
Yeah.
Na dream za watu wengi, watoto wetu.
Ndio.
Unaona, wakiwa wanaenda Tanzania wajifili na wenyewe ni sehemu ya Tanzania.
Yeah.
Wasije kama wakawa wanajisikia kama wageni.
Ndio.
Wale watoto wetu wakifika kule, kama ni daktari asaidie Mtanzania mwenzie kule.
Kweli.
Unaona? Kwa sababu huku kama Jeff unavyosema, ule utaifa hauwezi ondoka. Yaani hapa nikitoka tu nje hapa sasa hivi najisikia kama Mtanzania. Ila nikitoka nje hata kama naendesha gari najisikia vizuri.
Yeah.
Zile highway na nini, nataka nikapande zile flyover za Magufuli kule.
Yeah.
Ni kweli? Ni kweli.
Unaona bwana?
Na watu wengi, mi itakuwa kidogo nje ya mada, lakini watu wanamlalamikia sana Magufuli, lakini system ndiyo inatakiwa iwe vile.
Mhm. Mhm.
Watu nyumbani imekuwa kwamba watu ni wavivu wa hali ya juu, na ndio
Sijui kama iko
Mhm.
maana maendeleo sasa hivi Magufuli kama anawasukuma kwa viboko na kuwasukuma yani kwa hali ya juu, basi inakuwa kama kwao ni kero, lakini ile si kero, kwa sababu hapa kama mtu
Mhm. Mhm.
kuna vitu haviendi sawa Lamso. Hiyo tutakesha hapa. Hapa kuna vitu kule haviendi sawa. Kama mfano hii meli iliyopinduka, hii kivuko kilichozama.
Mhm.
Kuna mtu leo alitakiwa awe hana kazi.
Sasa mimi nasema hivi.
Kwa nchi kama hizi mtu anataka anyway, tuiunge, tujisajili TDC Global.
Ngoja, hatujajifunza katika MV Spice, hatujajifunza katika MV Bukoba.
Exactly. Ndio.
Nchi zilizoendelea jambo likitokea wana prevent lisije kutokea miaka baadaye, yani hata kama ikiwa miaka 100 lisije likitokea lile jambo.
Tunaanzia tena. Kama
Lakini je, sisi tumejifunza nini na hizi ajali? Magufuli peke yake, Mheshimiwa Rais Magufuli hawezi kufanya mambo yote.
hawezi. Si ndio maana sometimes wana
Lakini sasa ili kuonyesha mfano ule uongozi kuanzia juu aloruhusu mpaka kile chombo kiondoke kifanya kila kitu, wote tia ndani.
Mhm.
Hapo siku nyingine tuhesimiana.
hiyo mada tutaipiga siku nyingine leo kwa sababu Jeff amekuja hapa kwa ajili ya TDC Global. Nataka watu wajisajili.
Naam, naam.
Yeah, okay.
Sawa, tuko hapa kwa ajili kwa kuisupport serikali ya Tanzania, kusupport wa Tanzania kwa sababu sisi ni Watanzania.
Mhm.
Haijalishi unaishi wapi, wewe utakuwa bado Mtanzania na unataka mwanao akiwa dokta, akiwa mwanamuziki, akiwa nani, akienda Tanzania asaidie watu wa nyumbani kule.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Tuko huku kama wao walivyokuja kule nyumbani wakachukua.